Na Wizara ya Afya imesema inaelekeza juhudi zake katika utafiti wa chanjo inayofaa kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Kwenye taarifa ya kila siku, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Rashid Aman alibaini kuwa Kenya ni mojawapo wa mataifa 7 yatakayohusika pakubwa kwenye majaribio ya chanjo yatakayohusisha watu 60,000 kabla ya mwisho mwaka huu. Kwenye takwimu za hivi punde, watu 551 wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo wa COVID-19 baada ya sampuli 4,675 kupimwa.
Safari ya kutafuta chanjo ifaayo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 inaendelea kushika kasi huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine duniani kama vile Uingereza, Brazil, Afrika Kusini, Japan, Marekani na India katika majaribio ya chanjo yatakayohusisha watu 60,000 kwa ushirikiano na taasisi ya Kemri Wellcome Trust, AstraZeneca na chuo cha Oxford.
Initially, 40 patients. The trial did kick off. I think it was covered in the media. The first two patients who received their doses. And it is progressing well in terms of recruitment of patients. Beyond those 40, there is a possibility that we will be moving to larger numbers, maybe up to 400 subjects.
Aman amesema Kenya inashirikiana na mataifa mengine barani Afrika kuhakikisha inapokea chanjo pindi tu itakapopatikana na kuidhinishwa.
Low and middle income countries are working together to be able to access these vaccines when they become available. Equally, we are working together with AstraZeneca to see whether we can also access some of these vaccines when they become available.
Wataalamu wameonya kuwa ni sharti kuwe na uangalifu kwani huenda kukawa na changamoto za usambazaji na uhifadhi wa chanjo.
The BioNTech vaccine is one that has issue with the supply chain because it has to be transported at ultra cold temperatures of minus 70, 80 degrees centigrade. That could be a limitation in terms of its wide distribution, particularly in certain settings. ChAdOx vaccine has an advantage in that it can be distributed under the normal supply chain conditions that we use for our vaccines here.
Those three, probably the vaccine that will work best for us is the AstraZeneca Oxford vaccine. But we are not closed to that particular space only. We are in discussions with other countries, including China. Any other potential vaccine will be analyzed for the three characteristics, that is, safety of the vaccine, its immunogenicity or the ability of the vaccine to trigger an immune response, and of course, its efficacy.
Na huku juhudi zikiendelea kunusuru ulimwengu kutokana na janga la COVID-19, watu 551 zaidi wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 kati ya watu 4675 waliopimwa. Idadi hiyo mpya imefikisha watu 84,169 walioambukizwa ugonjwa huo nchini kufikia sasa. Wizara ya Afya imelalama kwamba kanuni za kudhibiti msambao wa COVID-19 zinakiukwa makanisani, kwenye mazishi na sherehe za harusi. Watu watano wameaga dunia kutokana na makali ya ugonjwa huo na kufikisha 1474 idadi kamili ya walioaga dunia kutokana na COVID-19 nchini. Hata hivyo, wagonjwa 266 wamepona ugonjwa huo na kufikisha 55,610 waliopona. Wagonjwa 1275 wamelazwa hospitalini, 71 kati yao wakiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, ilhali 18 wamelazwa kwenye vyumba vya dharura. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.